Kwa jina langu ndo Joshua Erudi Laiza. Nafanya shughuli yangu hapa ya madawa na mikanda mikanda na kachakacha na baadhi ya vitu vingi sana za asili asili. Hii tumezoea. Sababu pia mwaka jana pia yatokea kama haya mabanda yetu yakaenda na maji. Haya maji yalianzia mida saa 2 asubuhi. Yalianzia kule mbele. Tukaona kama yazidi kuwa mengi. Kwa hiyo tukawa mengi, tubidi watu tuokoe meza zetu iende kule juu. Kwa bahati mbaya maji yakawa ni mengi sana, akachukua vitu vyetu kama unavyoona, baadhi ya malazi zimeenda, meza zimeenda na maji, mashuka, sime, mikuki, marungu yote imeenda na maji. Mimi ombi langu kwa serikali, wajitahidi watengeneze hizi mito juu chini, waangalie utaratibu wa hizi mito, sababu daraja ni kubwa, lakini kule mbele daraja ni ndogo, pale mbele daraja ni ndogo, akija maji anakosa njia ya kuingilia na kuendea kule ziwani. Kwa hiyo naomba serikali juu chini wajitahidi sana juu chini, waangalie utaratibu wa mtu inakuaje kule mbele, watengeneze vizuri, wako mbele na huko mbele pia watengeneze pia vizuri, sababu mto pia umekuwa ni mchafu sana yani. Na kama akija maji, maji yanakuwa ni juu, maji yanama kutoka mtoni yanahamia wapi? Upande huu. Sababu mto umekuwa ni mchafu na madaraja pia yamekuwa ni madogo mno, madogo sana yani.
Jina naitwa Veronica Samueli, ni mfanyabiashara darajani kwa Wamasai. Mvua imenyesha kwa kipindi muda kama masaa 2, mto ukajaa, vitu vikaondoka. Kwa hiyo hatuna kitu kingine kutegemea na mali zetu zimeenda na maji. Kama serikali itaamua kutusaidia, itatusaidia, maana mara kwa mara tunachukuliwa maji, lakini hatujawahi kupewa msaada. Lakini ya leo ndio imetuathiri sana, maana mali zote zimeenda.